7 mstari wa 8. Maandiko yanasema wengi wamejitenga na imani na wakaanza kutumainia maneno yaliyo ya uongo. Wametumainishiwa maneno ya uongo, wametumainishiwa maneno ya uongo, ufaidi mtu yeyote.
Wafaidia.
Wameacha maneno yaliyo ya Mungu wakashika mafundisho yaliyo ya wanadamu. Pia Yesu alisema haya maneno, msomaji, katika kitabu ni cha Marko 7 mstari wake ni wa 6 na 7, inasema nini?
Ndiyo. Mariko 7,
Mstari wa 6 na 7 inasema nini?
Mariko 7 mstari wa 6 na 7 inasema hivi katika Mariko 7:6 na 7 inasema, akawaambia, Isaya nabii alitabiri vyema juu yenu,
Na saba inasema ehe, ehe, na iseme, akawaambia ati Isaia nabii alitabiri vyema juu yenu,
Isaya nabii alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo,
ehe, nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu wao huniheshimu kwa midomo iko ehe, kumbe wanaabudu Mungu bure.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ehe, nini? Wakifundisha maagizo yaliyo wanadamu. Endelea
Nanyi mwaiacha amri ya Mungu, nanyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
na ehe. Kwa hivyo tunaona watu kama vile Yeremia amesema, watu wametumainishwa maneno yaliyo ya uongo, wameacha amri za Mungu na kushika mapokeo yaliyo ya wanadamu. Na ambao tulikuwa nao hapa siku ya Jumapili, tuliweza kujifundisha mambo mingi na tukaona ya kwamba mtu ambaye ashiki amri za Mungu huyo amepotoshwa. Ikiwa unasikishwa amri nyingine ambayo ni mapokeo ya wanadamu, ujue ya kwamba wewe umepotoshwa na umesikishwa maneno ambayo ni ya uongo. Msomaji, katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2:4 inasema nini?
Ndiyo. Yohana wa kwanza,
2:4 inasema nini? Ehe. Yohana wa kwanza 2:4 inasema nini?
Yohana wa kwanza 2:4 inasema hivi katika barua wa kwanza wa Yohana 2:4, yeye asemaye, yeye asemaye nimemjua,
Inasema ehe, ehe, hii ya kuwa ehe, yule anayesema ya kwamba amemjua Mungu ehe,
yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake,
wala asishiki amri za Mungu ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Kwa hivyo yule ambaye anasema anamjua Mungu wala asishiki amri zake ni muongo, kwa sababu watu saa hii wametumainishwa maneno ya uongo na mapokeo ya watu, wakaacha amri za Mungu wakashika mapokeo, na kwa ajili ya njia hiyo peke yake wakaabudishwa Mungu mwingine.
Mungu mwingine.
Ukienda dunia ya sasa, watu wanang'ang'ania mafumbo ya shetani kuliko mafumbo ya Mungu, si ndio?
Ndiyo,
Watu wanang'ang'ania mafumbo ya shetani. Mafumbo, unajua mafumbo, maandiko yanasema ya kwamba Biblia imeandikwa kwa njia ya mafumbo. Mungu anasema ameandika Biblia yote kwa njia ya mafumbo ama methali. Na watu hawataki kubabanua methali ambazo Mungu ametumia, lakini wanang'ang'ania mambo ambayo hayafai, mafumbo ya shetani. Msomaji, katika kitabu ni cha Zaburi 78 mstari wa kwanza inasema nini?
ndiyo. 78 mstari wa kwanza inasema hivi, enyi watu wangu, enyi watu wangu, isikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu,
Inasema nini? Mpaka 7 inasema nini? Enyi watu wangu, Mungu anasema enyi watu wake, tusikilize sheria zake, tutege masikio kwa maneno ya kinywa chake, afunue.
na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale
Ehe. Kumbe Mungu anafunua maneno kwa
kwa mithali.
anene maneno ya mafumbo ya kale, si ndio? Kwa hivyo sisi watu wa Mungu tunastahili kung'ang'ania mafumbo ya Mungu.
Ndiyo ya Mungu.
Endelea, inasema nini?
Inaendelea kusema hivi, ambayo mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu,
Ehe. Mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu.
ambayo baba zetu walituambia, hayo
Ehe. Ehe.
hatutawaficha wana wao.
Hatutawaficha wana wetu, yani. Endelea.
Ndiyo, huku tukiwaambia kizazi kingine
Ehe. Huku tukiwaambia kizazi kingine.
sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu yaliyoyafanya.
Endelea. Ehe.
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo
Mungu kuna ushuhuda alikaza katika Yakobo.
na sheria aliweka katika Israeli, katika Israeli,
Kumbe sheria aliweka wapi? Kumbe hakuweka kwa lugha nyingine isipokuwa Israeli. Na ndiposa tunasoma kitabu ambacho kiliandikwa na manabii waliokuwa huko Israeli, Si ndio?
Israeli. Ndiyo.
Na mitume aliyokuwa huko Israeli, na huo ndio mwongozo dunia yote inastahili kufuata, si ndio?
Israeli.
Kwa hivyo inasema ili kizazi kingine kiwe na habari.
Ndiyo.
Endelea.
Inasema hivi, na sheria aliweka katika Israeli aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari, ndiyo wao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao wamweke Mungu tumaini lao,
Ehe. Aliyoamuru mababa zetu wa imani, Ehe. Wawe na habari. Ehe. Ehe. Wamwekee Mungu tumaini lao,
wala wasiyasahau matendo ya Mungu,
wala wasiyasahau matendo ya Mungu.
bali wazishike amri zake.
Kwa hivyo Mungu aliweka Biblia ili watu waelezee mafumbo yaliyo katika Biblia, si ndio?
Ndiyo.
Ili kizazi chote cha dunia kiwekee Mungu tumaini na ili waweze kuwa na kushika amri za Mungu, si ndio?
Tumaini. Ndiyo.
Lakini dunia ya sasa imetumainishwa mafumbo ya uongo, wametumainishwa mafumbo ya uongo.
Ya uongo.
Hakuna watu wanang'ang'ania kushika hii sheria iliyo katika amri za Mungu. Hakuna mtu anang'ang'ania kushika mafumbo yaliyo katika Biblia. Wanang'ang'ania mafumbo ya kinyume cha Mungu ambayo ni ya shetani. Msomaji, katika kitabu ni cha Ufunuo 2:24 inasema nini?
Ndiyo. Ufunuo 2:24, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:24.
24 inasema ehe, inasema
Inasema hivi katika 2:24 kitabu cha Ufunuo, lakini
ehe, lakini nawaambia nyinyi wengine mlio kwa Thiatira
nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua mafumbo za shetani,
msio na mafundisho hayo. Kumbe kuna fumbo za nani?
za shetani, za shetani, za shetani,
Kumbe kuna fumbo, kumbe kuna fumbo. Na sisi tumeambiwa kuna mafumbo ya nani?
ya Mungu, ya shetani,
Na kuna mafumbo ya dunia ya sasa. Watu wanang'ang'ania mafumbo ya Mungu ama mafumbo ya shetani.
ya shetani.
Si unakuta watu wanaacha kung'ang'ania kuelewa ni nini Danieli alionyeshwa, si ndio?
Ndiyo,
Unakuta wanang'ang'ania kujua mambo ambayo haiko, si ndio?
ndiyo,
Wamedanganywa na manabii wa uongo.
wa uongo,
Si mitume walikuwa wameonyeshwa hivyo ya kwamba watu watajitenga na imani, kwa maana imani mwalimu ambaye ametangulia ametufundisha chanzo chake ni katika kitabu cha Bwana ambacho ni Biblia, si ndio?
ndiyo, cha Bwana, ndiyo,
Lakini mafumbo ya shetani ni maneno ambayo watu wanatumainishwa ambayo hayako kwa Biblia, si ndio?
ndiyo,
Ambayo ni mapokeo ya wanadamu, si ndio?
ndiyo.
Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1 inasema nini?
Timotheo wa kwanza 4:1 inasema hivi, basi Roho nena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho danganyazo na mafundisho ya mashetani,
Ehe, inasema aiseme, ehe, Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, na kumbe watu watajitenga na imani ya Biblia na kusikiliza roho zidanganywa mafundisho ya mashetani.
ya mashetani.
Mafumbo ya mashetani ndio watu wanang'ang'ania, si ndio?
Ndiyo,
Ndiposa unaona mtu anaenda anadanganywa, anadanganywa, anga neiba yake anamfanyia hivi, anasahau ya kwamba ikiwa yeye ni mtu wa Mungu, ikiwa yeye ni mtu wa Mungu na unasema wewe ni mtu wa Mungu, kwa nini uogope? Si Mungu anakulinda? Kwa nini unaogopa ya kwamba Mungu anakulinda, si ndio?
ndiyo, ndiyo,
Lakini tunapomkubali ya kwamba Mungu anatulinda, tunailinda ahadi zake, si ndio?
ndiyo,
Tunashikilia ahadi zake, na hiyo ahadi zake ndizo imani, si ndio?
ndiyo,
Lakini sasa hivi watu wamejiepusha na Mungu, wakaenda katika mafundisho ya mashetani.
ya mashetani.
Wametumainishwa maneno yaliyo ya uongo. Na ndiposa unaona makanisani kumejaa mafundisho ya uongo, ya uongo. Waliokuwa hapa Jumapili tuliyaenda moja kwa moja, tukaona uimbaji wa uongo, tukaona vile wanavyoombeshwa kama makanisani ni uongo, ibada zao ni uongo, siku ya ibada ya Jumapili ni uongo. Tukafundishwa na mwalimu ya kwamba ibada ya Jumamosi ndiyo ibada ya Mungu na ibada ya Jumapili ilianzishwa na mpinga Kristo, si ndio? Kwa maana ndiye anayepingana na amri za Mungu.
Ndiyo,
Yesu anasema yule ambaye anampenda ni lazima azishike sheria za Yohana 14:15 inasema nini?
sheria zake. Yohana 14, 14:15 inasema hivi, mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri zangu, amri zangu,
15. Ehe. Inasema nini? Ehe. Mkinipenda, ehe, mtashika nini? Mkinipenda mtashika nini?
amri zangu.
Nashukuru kwa sababu mwalimu ametufundisha ya kwamba kuna makristo wa uongo, na kama vile kuna Kristo wa ukweli, na Yesu pia alitabiri ya kwamba ni kweli kutakuja manabii wa uongo na makristo wa uongo.
Wa ukweli, wa uongo.
Mathayo 24:24 inasema nini?
Mathayo 24:24 inasema hivi, Yesu akasema, ya, kwa maana
Inasema nini? Ehe. Yesu akasema, kwa maana
watatokea makristo wa uongo, makristo wa uongo, makristo wa uongo na manabii wa uongo, wa uongo, wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, na maajabu.
ati watatokea nini? Watatokea nini? Endelea. Na manabii na manabii Endelea. Watatoa ishara kubwa Kwa hivyo kutatokea nini?
Makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Na Sasa ili tuelewe Kristo wa ukweli, maandiko inasema Kristo wa ukweli anatupeleka wapi, msomaji?
Ndiyo.
Katika kitabu ni cha Yohana 14 mstari wa 6 inasema nini?
Yohana 14.
Ili ujielewe wewe umezaliwa kupitia kwa Kristo wa kweli ama Kristo wa uongo. Sikiliza leo utaelewa kama uko katika Kristo wa kweli, katika Kristo wa kweli ama Kristo wa uongo. Inasema nini?
Yohana 14 mstari wa 4.
Wa 6 inasema nini?
Wa 6.
Ehe.
Yesu akawaambia, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia.
Yesu akawaambia, ehe, ati mimi ndimi, Kwa hivyo Kristo wa kweli yeye ndiye, nini ingine?
yeye ndiye njia, Na kweli, na kweli, na kweli, na uzima.
na na endelea, Ehe.
Mtu aji kwa Baba, mtu aji kwa Baba kwa njia ya mimi.
ati mtu aende kwa Baba ila Kwa hivyo Kristo wa kweli, watu hawaendi kwa Baba bila kwa njia ya Kristo huyo wa kweli.
Wa kweli.
Wacha nikuonyeshe vile watu wamedanganywa na wamepotozwa njia. Usikilize vizuri. Juu watu wamedanganywa na wamepotozwa njia.
Njia.
Tumeambiwa Kristo wa kweli anatupeleka